Bunge la Seneti limeanza rasmi kusikiliza kesi ya kumbandua mamlakani gavana wa Isiolo Abdi Guyo baada ya kura 16 kati ya 18 za wawakilishi wadi kumwondoa afisini. Hoja hiyo ambayo imegubikwa na utata wa kisheria sasa imefika Seneti kwa uamuzi wa mwisho kuhusu iwapo gavana huyo atatimuliwa.
Karani wa Seneti Jeremiah Nyegenye alipiga kengele ya ishara kuashiria mwanzo rasmi wa vikao vya siku 3 vya kusikiliza kesi ya kumwondoa ofisini Gavana Hassan Guyo wa Isiolo. Hatua hiyo inafuatia uamuzi wa bunge la kaunti ya Isiolo ambapo takriban wajumbe wote waliunga mkono kuondolewa kwa Guyo kutokana na madai ya ukiukaji wa maadili na matumizi mabaya ya mamlaka.
A soft copy of the scanned roll call vote is contained in the accompanying.
Kikosi cha mawakili wa Gavana Guyo kilipinga uhalali wa hoja hiyo ya kutimuliwa, wakisema hakikufuata taratibu za kisheria zinazostahili. Hata hivyo, Mahakama Kuu ilitoa idhini ya kuendelea na mchakato huo katika bunge la Seneti.
Not debated, purportedly debated and purportedly approved by the County Assembly of Isiolo. The judge has made a determination. It is null and void and of no.
They are a verbatim record of what transpires in a house proceedings. Therefore, they are able to tell us exactly what happened on the day that that motion is said to have been passed. We have raised an issue with proceedings that are said to have taken place on the 18th of June 2025 and proceedings that are said to have taken place on 26th of June 2025.
Bunge la Seneti lilijipata na kibarua cha kutegua iwapo kikao cha bunge la kaunti ya Isiolo kilifanyika au la, kauli mbadala zikipata hewa na kuwachanganya maseneta.
Mr. Speaker, this is a very complex matter, but simple at the same time. The gentleman quoted who confirms that indeed there was a sitting. The response from the governor also has a gentleman insisting that he's a clerk for the county assembly, and he insists that there was no sitting. I'd wish from both councils on who between these two gentlemen is a clerk of the assembly.
Have they submitted the Hansard, the audio Hansard, plus the video Hansard for that day?
Do you point out your rebuttals 1, 2, 3, so that we can know what points? Otherwise, for me, I just had a big lecture and I didn't pick out the rebuttal.
While the governor impugns or challenges the validity of the impeachment motion, the validity of the court order that was given, which court order is a basis of the challenge that the governor has put up to the propriety of these proceedings, is also in question.
Miongoni mwa mashtaka dhidi ya Gavana Guyo ni pamoja na kutenga asilimia 46 ya mapato ya kaunti ya Isiolo kwa mishahara, pesa ambazo zinadaiwa zinalipwa washauri 36 na maafisa wakuu 31, ilhali kaunti hiyo ina idara sita pekee. Aidha, anatuhumiwa kukaidi maazimio ya bunge la kaunti na kukosa kutoa hotuba ya kila mwaka ya hali ya kaunti kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo.
Of that ruling. And the judge observes as follows.
Tuhuma nyingine ni pamoja na kutoa matamshi ya kudhalilisha kijinsia dhidi ya seneta wa Isiolo Fatuma Dullo, usimamizi mbaya wa shilingi milioni 30 za fedha za basari, matumizi mabaya ofisini na kuendesha shughuli za kaunti akiwa jijini Nairobi badala ya kuwa Isiolo.
Where he has stated that there was no sitting. Mr. Speaker, I find this to be a very fundamental issue in this case, which will determine the direction that this matter will take.
I wanted to find out from the County Assembly whether your proceedings are live streamed or do you have a YouTube channel where we can refer to? Number two, Speaker, to the County Assembly again. I've seen the affidavit of a clerk. How many clerks do you have?
Are there any other deficiency in the motion that is before this House?
Awali hoja ya kuunda kamati maalum ya wanachama 11 maseneta kuchunguza tuhuma hizo ilikataliwa na Seneti, hatua iliyofungua njia kwa kesi hiyo kusikilizwa na kikao kizima cha Seneti. Kikao hicho kwa siku 3 Na kuhitimishwa kwa kura ya maamuzi kuunga mkono au kukataa uamuzi wa bunge la kaunti ya Isiolo.
That the Speaker in his determination highlighted as subjects that were to be.
Sasa macho yote yameelekezwa kwa Seneti huku ikitafakari hatma ya Gavana Hassan Guyo, uamuzi ambao huenda ukatikisa pakubwa mwelekeo wa kisiasa katika kaunti hiyo. Emmanuel Kutusi, Mizizi ya Habari.